Jinzi na viatu kila kitu vilienda. Alikuwa analia kama mtoto yule. Sisi tumekuja hapa tumepigika, wateja hamna. Leo mtu anakuja anaibiwa tena. Yaani unapiga fimbo kwenye kidonda.
Nilikuwa na ombi kwa uongozi wa soko kuhusiana na wizi. Pindi unapotokea wizi na wezi wamebainika, wachukue utaratibu wa kuwachukulia sheria mara moja.
Wafanyabiashara katika soko la Machinga Complex wameelezea kwa uchungu changamoto zinazowakabili katika soko hilo, baadhi yao wakidai kuibiwa bidhaa ihali soko hilo kuna ulinzi.
Sijui kama aliambulia lau 200,000 katika hiyo iliyokapotea. Hasa wale waliokaiba, huyu haki yake anapata vipi? Na wakati walinzi hapa wapo. Hiyo ikome, tunakuomba mheshimiwa ulichukue hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, chukua hilo.
Wafanyabiashara hao pia wamedai kutoridhishwa na mwenendo wa wanamgambo ambao wanalinda soko hilo, wakieleza namna ambavyo wamekuwa wakisumbuliwa.
Mambo mawili ambayo nataka utusaidie sisi mamalishe. Cha kwanza kabisa Mheshimiwa Mavunde, toka soko hili limeanza, hii kero haijaisha. Mamalishe kwa kweli wameendelea kuwa hawana amani. Kama mamalishe hawa, mtu anakuambia naomba 300,000 hapa sasa hivi. Nakuomba Mheshimiwa Mavunde, nakuomba.
Wafanyabiashara hao wameyasema hayo mbele ya mbunge wa Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ambaye alimwomba mkurugenzi wa jiji kuzungumza na wanamgambo hao kutenda haki pindi wanapokuwa kwenye majukumu yao. Sanjali na hilo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amechangia kiasi cha fedha shilingi milioni 10 katika mfuko wa soko hilo ambao umefunguliwa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara pindi wanapopata changamoto. Sambamba na hilo, amegawa gesi kwa akina mama lishe ili ziwasaidie katika shughuli za mapishi. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Ili ziwasaidie katika kuimarisha mfuko wa soko lenu. Hoja nyingine ilikuwa ni hoja ya block AB. Taa ziwaki. Taa ziwaki. Inanishangaza kidogo nikisikia taa ziwaki. Mkurugenzi wa jiji, najua mna mafundi wenu wapo wanaendelea na kazi hapo. Nafikiri ndio hilo ndani ya siku 7, si ndio? Ni pamoja na hizi taa. Ndugu yangu jina lako sikushika vizuri kwa kuhusu taa, nafikiri ndani ya siku 7 kama tulivyokubaliana hapa, taa zitawaka na changamoto ya umeme haitakuwepo tena. Swala la mamalishe kupunguziwa kodi, mwakilishi wa mkurugenzi amesema vizuri hapa. Nafikiri mtaendelea kushauriana kwa pamoja muone namna nzuri ya kuweza kufanya, lakini naamini pamoja na yote mtafikia mwafaka mzuri. Mengine haya na kitendaji, naomba nimwachie mkurugenzi atashughulikia. Lakini pia imezungumzwa hoja ya chemba ya maji. Mtu wangu wa DUWASA, nimekusikia hoja yako. Hizi hoja mkiwaambia wananchi hawawezi kuelewa vizuri. Serikali, wewe na TARURA, malizeni mambo yenu wenyewe, alafu ndo mje mwape majibu hawa. Ukija kuambia hapa kwamba ninyi hamjakaa bado kukubaliana, sasa itabidi mimi niwakutanishe. Aaron amerudi? Yupo? Haya. Ili tupate mwafaka wa hoja hiyo, kesho nitawakutanisha mwenyewe mkurugenzi wa DUWASA Engineer Aaron na meneja wa TARURA Engineer Mfinanga, wakutane wenyewe, wajifungie siku ya kesho, watupe suluhisho, waje watatue changamoto ya chemba hapo, ili sio linawahusu wananchi, liwe kwenu ninyi wahusika wakubwa. Kolekta, bahati nzuri mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji ameshasema kuanzia tarehe 1 mnaanza kupata control number ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza. Lingine ambalo mmelisema kama sehemu ya changamoto ni upatikanaji wa kompyuta. Kwenye risala yenu hamjasema, lakini nimeona katibu ameliongezea. Hata uongozi wa soko, kesho Kabla ya saa 5 nitakuwa nimewanunulia kompyuta na printer yenu kwa ajili ya shughuli zenu za kufanyia kazi hapa. Lakini pia nimeambiwa mna timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nitaunganisha kompyuta, printer, jezi pamoja na mipira minne kwa ajili ya timu yenu. Haya, naanza kujibu hoja sasa za wananchi wafanyabiashara. Block A alisimama na Bibi Zainab Said akasema kuhusu kipindi cha mvua wateja wanawakimbia, na nafikiri alikuwa anagusia eneo kule la nyama choma ambalo hili mkurugenzi wa jiji mko hapa, hawa ni wafanyabiashara wenu, lazima muangalie namna ya kuliboresha eneo lile. Na mimi huwa nimeshakwenda mara mbili pale kula nyama, ingaje mnasema hamnioni, lakini nishakula.